Wanapoona majina matatu wanafikiri kuna nafsi tatu. Biblia iko kimya, haijasema. Nikwambie chanzo cha utatu ulianzaje? Nafsi tatu. Baada ya Yesu Kristo kuondoka duniani, kanisa la mwanzo kabisa kulikuwa na utata namna ya kutofautisha, huyu baba tumweke wapi, huyu mwana tumweke wapi, huyu roho tumweke wapi. Kulitokea makala mbalimbali, mawazo, komenti mbalimbali, watu walijaribu kutoa shauri mbalimbali wanavyoelewa juu ya kuwaunganisha Baba, Mwana na Roho. Mwandishi mmoja ambaye ni maarufu sana katika historia wa Kikatoliki anajulikana kwa jina la Tertullian, ndiye aliyetoa makala, maandishi haya kwamba yeye anavyoelewa kuna nafsi tatu. Iko nafsi ya Baba, iko nafsi ya Mwana, iko nafsi ya Roho. Akatoa ufafanuzi. Yalipokusanywa yale mawazo ya aina mbalimbali, mawazo ya Tertullian wakati ule yakakubaliwa kwamba tutakwenda na mtindo huu tangu na wakati huo ni karne ya pili, mwaka wa 190 na kitu, 95, 97, ndipo maandishi au mafundisho haya ya Tertullian yalipotoka kwamba Mungu ana nafsi tatu. Tangu wakati huo mpaka leo haijawahi kubadilishwa, haijawahi kurekebishwa. Tuna copy na kupaste, tuna copy na kupaste kwamba Mungu ana nafsi tatu. Lakini tunapomuuliza mwanadamu kuna Mungu wangapi, watu wanasema Mungu ni mmoja, ila nafsi ni tatu. Unaposema nafsi tatu, unakiri kwamba kuna Mungu watatu. Makosa yalitokea wapi? Lugha ndiyo iliyokosewa katika Biblia. Mungu amejifunua kwa njia tatu. Mungu hana nafsi tatu, amejifunua kwa njia tatu. Alijifunua katika Agano la Kale kama Baba, Agano Jipya akajifunua kama Mwana,